19. Si hapa namba umeandika My Delicious. Si hapa, hii hapa, hii hapa namba mama yake ya Mungu tena hii hapa. Si hapo mzee wangu au sio?
Anachukua mwenyewe kuharibu.
Unahitaji kuzalishana eh?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kwa hiyo ninachokueleza kwa sababu haujui. Wewe si content creator, umekutana na message creator.
Kwamba mama hizo message amezitengeneza.
Mtakuwa mmezitengeneza wenyewe mnajua.
Hiyo My Delicious mo ametengeneza nani wewe? Hiyo simu umeigeuza, si inakaa hivi au?
Mi naona anazunguka tu hapo, anachosema kuna.
Faza, huyu binti unamjua?
Ah, mimi simfahamu bwana.
Eh?
Simfahamu.
Nikupe tishu.
Na kitambaa changu kinanitosha. Kitambaa changu kinanitosha.
Zipo kwa ajili yako hizi hapa.
Ah
Unamfahamu Faza?
ah. Simfahamu.
Una mahusiano naye?
Sina mahusiano yote.
Mnashirikiana naye kwa pamoja kumuita mama ajuzi?
Wapi?
Ana ujauzito wako?
Nani?
Huyo binti.
We kijana. Hivi
Ulivyokuwa unakuja gari lako umepaki hapo mbele, ukaikuta gari ya mama. Angalia hapa pale. Angalia hiyo gari nyeupe hapa. Iangalie kwanza, iangalie afu na utahisi.
nimeona sababu kuna gari ya mke wangu afu na kuna gari nyingine sio aina gani ile. Ngoja niangalie vizuri.
Iangalie. Ni Crown ile pale, iangalie.
Sawa, Crown.
Isome plate number, inawezekana unaijua ile gari, iangalie.
We mimi naweza kukalili nani plate number magari ambayo sio ya kwangu?
Ndio maana nakwambia iangalie kwanza ile plate number ushaiona.
Siwezi kuikalili ile gari sababu sio ya kwangu.
Ndio maana nimesema hivi, tafadhali nakuomba angalia tu plate number ile.
Yaani ni hivi, mimi na gari zangu, kuna za biashara na nazotumia mimi na familia yangu. Zile nazotumia na familia yangu zote nazijua. Za biashara sizifahamu. Sasa ukiniambia hii gari nikae ni sawa, ile ni namba EFD, sijui hiyo namba mimi.
Ile gari uijui pale.
Sifahamu.
Kabisa.
Ndio maana nimekwambia sifahamu hiyo gari.
Kabisa Faza.
Sasa hebu nikwambie kwamba nini hasa unachokitaka kwangu labda?
Basi ukweli.
Ukweli. Hayo ukweli ni kwamba ile gari sifahamu.
Huyu binti
Binti gani?
huyo kwenye picha hapo.
Simfahamu.
Dada, dada humo ndani. Dada, dada. Dada. Njoo, njoo dada yangu, njoo. Njoo. Tuliza jaziba mzee wangu. Njoo dada, njoo. Njoo kaa hapa. Naomba sogea kwa mzee wangu tafadhali. Kaa hapa hivi dadangu. Wewe huyu unamfahamu?
Ndiyo namfahamu.
Una mahusiano naye gani?
Tuna mahusiano ya kimapenzi.
Sawa, unaweza ukavitaja vitu ambavyo amekufanyia kwa haraka haraka labda.
Ananijengea nyumba
Wapi?
Wewe binti.
Kigamboni.
Ngoja, ngoja Father, ngoja, ngoja.
Wewe binti unanifahamu mimi?
Don't be angry in the laboratory, Father. Don't, don't.
Ninamuuliza ananifahamu mimi?
It's not allowed, Father. It's not allowed.
Ninamuuliza ananifahamu mimi?
Ngojea, na nitakupa nafasi ya kumuuliza sasa hivi namuuliza.
Wewe unaona unaweza kumuuliza sio vitu alivyonunua, sio alivyojengewa, sijui. Mimi namuuliza huyu binti ananifahamu mimi?
Anakufahamu wewe, ni mpenzi wake.
Mimi na mke wangu yule pale tu, sina mpenzi mwingine.
Haya. Ehe. Kule Goba nani amekupangia?
Ni yeye.
Pale Mlimani City lile duka.
Amenifungulia yeye. Hata hiyo gari hapo nje amenunulia yeye.
Mbona amefika anasema ile gari haijui ile plate number na nini?
Anaijua naikataa tu.
Father, wewe mimi ni kama mzee wangu. Kama mzee wangu. Shida nini Father? Eh? Kwa nini ghafla tu unasikia umeingia kwenye uraibu wa mambo ya pombe, mambo ya sigara, na zamani hakuwa hivyo. Work rate yako imeshuka kwenye utendaji wa kazi, mke wako hapati tena nafasi. Shida nini mzee wangu? Mimi nahisi inawezekana kuna tatizo.
Kwamba labda una yani kuna vitu gani labda vinaendelea? Eh? Bana kameramani, kwa mtazamaji, kameramani ananiambia jua kwamba linazingua hapa kidogo. Kwa hiyo Faza, unamfahamu huyu dada hapa?
Hana anachokikataa. Huyu binti anamfahamu vizuri sana, na maisha ya mjini huyu binti akamweka yeye. Nyumba inajengwa huko, hajawahi kunipeleka hata siku moja, hata kuniambia tu kama ninajenga Kigamboni, hajawahi.
Sasa anamjengea huyu, atakupeleka kweli wewe? Hawezi akakupeleka kwa sababu anamjengea mchepuko.
Sasa nilijuaje? Nikakuta hati na kadi ya gari kaificha sehemu ndani kwangu.
Unajua kwamba hati na kadi ya gari tayari ameshavichukua mama muda.
Nishapeleka kwa mwanasheria wetu, hajui.
Ni kweli Faza una mahusiano naye? Sema tu ukweli Faza, mwanaume wa kweli anaongea ukweli. Sema tu ukweli Faza wangu.
Sasa hata kikataa, binti mwenyewe kakubali. Mimi nina uhakika, nimeona anakataa kitu gani.
Mama Priska, mimi ni binadamu, sio malaika. Na mara zote sisi ndo ambao huwa tunaumbiwa hayo makosa. Niliteleza. Niliteleza.
Uliteleza. Uliteleza, unayatafuta matatizo.
Niliteleza Mama Priska. Naomba tu nisamehe kwa kweli. Na Witi, naomba nawe pia tu uombe msamaha. Naomba nikuhakikishie mke wangu, kwa sababu umeweza kulibaini hili, umeweza kulibaini siri zote ambazo nilikuwa nazo. Naomba nitamke hapa mbele yako, mbele ya maabara.
Maabara ya mahusiano.
Nitamke hili hapa kwenye maabara ya mahusiano.
Kabla hajatamka alishanitangazia mimi nishakufa. Anataka kutamka kwa nani hayo maneno?
Ni kweli, ni kweli. Huyu binti
Mimi marehemu.
upo kwenye harakati za kumpata, ni kweli ulimwambia wewe ni mgane, mke wako amekufa?
Unajua sisi wanaume tunavyotafuta kitu tunakuwa na maneno mengi, lazima kidogo uchombeze uongo. Sasa kweli mimi kwa umri huu namfuata binti kama huyo, nimwambie sisi sina mke, kweli atanielewa kweli? Kwa hiyo ulikuwa tu ni uongo tu fulani ambao kweli naomba mke wangu nisamehe, kweli naomba nisamehe.
Sawa Faza, ushasamehewa. Kikubwa umekuwa mkweli. Kwa maana yake mimi bado kila rangi nitaziona ambazo sijawahi kuziona.
Uniambia unaitwa Mr. nani vile?
Faza, mimi naitwa Ivan 17 na nafanya hizi challenge za mahusiano kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanateseka kimahusiano kama alivyo mke wako.
Naomba nawe unisamehe kwa maneno yote ambayo niliyoyatumia. Inawezekana yalikosa stara, inawezekana yalikuwa na maneno ya kukuuzi. Naomba tu nisamehe.
Mimi Faza, muda wote moyo wangu mimi mkunjufu, nishasamehe kila kitu. Kikubwa tu amani irudi, familia ikae kwenye nani. Si una watoto Faza? Nasikia una watoto watatu.
Ndio, na watoto watatu.
Sasa unapokuwa na migogoro na mke wako, huoni kama unawaathiri watoto kwenye ukuaji wao, ujifunzaji wao? Kwa sababu akili ya kujifunza ya mtoto inaanziaga nyumbani.
Ni kweli kabisa unachokiongea.
Kwa hiyo kama nyumbani kukiwa moto juu ya moto, usitegemee mtoto ataenda shuleni atakuwa na amani au atakuwa anaelewa.
Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe.
Mimi nakwambia hilo kwa sababu nina experience ya hayo maisha. Mimi sijalelewa na baba wala sijalelewa na mama. Nimelelewa na bibi yangu na babu yangu. Najua kila kitu kuhusiana na hiyo migogoro ya familia, familia ikisambaratika na nini, najua Faza. Na wewe usikubali kuwa source ya kutawanya familia. Ni bora yeye angekuwa ndo tatizo, umeona? Au yeye angekuwa chanzo. Ila ukiwa wewe source, kuna vitu vingi vinakuwa unavifelisha, especially watoto wako. Ndo kitu cha muhimu.
Ni kweli ulichokiongea, nakubaliana na wewe. Mke wangu umenisamehe.
Mwambie dereva nahitaji funguo ya gari sasa hivi. Mwambie dereva wako.
Sikiliza mama watoto. Sikiliza mama watoto. Mama watoto. Tusifanye hivyo kwa haraka. Mengine mimi nawe tutaenda kuongea nyumbani. Nakuomba. Mengine kwa sababu tayari tumeshaanzisha hapa. Mengine mimi nawe tutaenda kuongea nyumbani. Naomba tu mruhusu nani binti. Mengine yote mimi tutaweka sawa kabisa. Naomba tu mngemruhusu tu binti angeweza tu kwenda, ili tubaki sisi wanandoa.
Kuna kubaki tena kwa leo? Kuna jambo lingine?
Ningeomba tu nani binti aweze kwenda, tubaki ili tuongee kama wanandoa. Mimi na mke wangu na wewe ukiwepo.
Mimi sasa mwanandoa.
Wanandoa mimi na mke wangu. Wewe ambaye ndo nini mtu wa maabara ukiwepo.
Asante sana. Mama anaomba tumruhusu huyu, kuna jambo anataka tuongee. Kuna jambo au?
Ndio maana nimeomba kwamba huyu ni mke wangu, amekuja kwako, si ndio? Kwa basi yani ninaomba kwamba huyu binti aondoke, nibaki mimi na mke wangu na wewe mtu wa maabara.
Funguo naipata lini? Funguo ya gari naipata lini?
Hilo usijali.
Na gari naipata lini?
Hivyo vyote usijali.
Mwandishi, yaani yeye na huyu binti hapa siku hizi mbili, gari niione mlangoni kwangu.
Ndiyo mama. Ndiyo. Kwa hiyo umemruhusu aende?
Aende tu,
Dada nenda. Nenda tu. Si na amani kabisa au kuna sehemu nimekukosea?
Hapana.
Ah, sawa.
wachana wanaume za watu, tafuta matatizo.
Safari njema ba. Basi mimi nadhani tumemaliza mama yangu. Na Father, nikushukuru sana kwa moyo uliokuwa nao wa kukubali makosa na kuahidi kubadilika. Hakuna mtu ambaye amekamilika katika maisha. Wote sisi ni wakosefu mpaka siku ya kufa kwetu. Bado tunakosea. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kwanza kukosea mzee wangu. Nikutake radhi kama kuna mahali nilikukosea na unahisi labda nastahili msamaha, basi unisamee. Mama, nakushukuru sana na naamini msaada ambao uliniomba umeisha.
Safi tunakushukuru.
Pamoja sana mama yangu, Mungu akubariki sana. Endelea kuitunza ndoa yako mama yangu. Miaka 15 kwenye ndoa, si ndio mzee? Hongereni sana. Basi mimi niwashukuru na niwatakie safari njema jamani.
Kabla hujaondoka, kuna kitu nitamani nikiongee.
Haya, asante.
Wanasema kwa mwali kuliwe na kwa kungwi kuliwe.
Unamaanisha nini?
Vile vile wanasema huruma sio malezi. Naomba unisikilize kidogo. Kwa nini haya yote yanatokea? Ninakumbuka miaka 3 iliyopita ndio nilipoteza upendo kwa mke wangu.
Kumbe upendo ulishapotea.
Aliupoteza yeye mwenyewe kwa mikono yake.
Haya mapya. Kivipi yani mzee?
Unajua hakuna kitu kigumu kinauma kinaumiza kama kujua mke wako ambaye unampa kila kitu,
Wow, kameramani, usilie mzee wangu.
unampa thamani kubwa, anakusaliti. Alafu mbaya zaidi anasaliti na vitoto vidogo, vitoto vidogo
Yaani kwamba yani sijakuelewa kwamba yani kwamba ni ukijua nini mke wako
anakusaliti.
inamaanisha mama hapa anakusaliti.
Huu ni mwaka wa 3 unaenda wa 4, anamsaliti na katoto kadogo. Mbaya zaidi amemnunulia pikipiki 3, amemnunulia bajaji 2, na bado amemjengea na nyumba.
Baba P.
Yaani kuna mzee, unajua hapo kidogo unakuwa unanichanganya kwamba yani sijakuelewa vizuri, hebu weka vizuri. Usilie mzee wangu, usilie. Chukua tishu hizo. Kama kuna lolote na wewe liweke wazi mzee wangu, shika tishu mzee wangu. Zipo kwa ajili yako hizo, eh? Mama vipi? Kuna jambo au? Mbona kama siuelewi? Eh?
Hivi. Naomba unisikize kwa makini. Nimetoka mbali sana na huyu mwanamke. Alivyosema kwamba amehangaika sana na maisha juu yangu mimi mpaka tunapata mafanikio, ni kweli. Lakini sio usaliti alionifanyia huyu mwanamke.
Lini? Baada ya mambo yako haya au sijaelewa.
Haya mambo uliona yaliyotokea, mimi niliamua kufanya kwa ajili tu ya kupunguza machungu. Ana kijana yuko naye huyu, anampa pesa nyingi kupita maelezo,
Yupo naye kwenye mahusiano.
ni mpenzi wake. Huu ni mwaka sasa unaenda mwaka wa 4.
Wapo kwenye mahusiano na huyo kijana.
Wako kwenye mahusiano na huyo kijana.
Wewe ulijuaje kwanza? Tuanzie hapo.
Aha. Kuna siku nilikuwa niko sebleni ninaangalia TV. Mke wangu alikuwa ameshika simu, alikuwa anachati. Si unaelewa? Mimi kwenye ile nyumba kuna kamera ya siri nimefunga. Hii tu namwambia yeye, ilikuwa ni siri, leo namwambia. Kwa alipokuwa ameshika hii simu anania na chati, mimi nikachukua simu yangu nikaenda kwenye upande wa kamera, nikazoom message ambazo anania nazo chat. Nilikuta sentensi ambayo yani kwanza ilinikata maini yote kabisa. Anamsifia yule mwanaume kwamba show alompa ni ya maana kweli kweli, yani sio bwege aliyokuwa naye ambaye hamfikishi popote.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.